Ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, tunakutana katika kipindi cha Saba Saba Special, kipindi ambacho kinakuletea moja kwa moja maonyesho ya 43 ya biashara ya kimataifa maarufu kwetu Tanzania tunayaita kama Saba Saba. Maonyesho haya mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa ufahamu, ni kwamba yanafanyika katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere vilivyo katika barabara ya Kilwa Road jijini Dar es Salaam. Na kwa takwimu tu ni kwamba zaidi ya wafanyabiashara 3542 wapo basi katika uwanja huu kwa ajili ya kukuonyesha bidhaa, huduma, viwanda na shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya, na maonyesho haya basi yameandaliwa mahususi kwa ajili ya kukuza biashara. Jina langu naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution. Basi nikukaribishe tena kwa siku ya leo uwe na sisi uweze kuangalia taasisi mbalimbali zinaelezea vitu gani au elimu gani inatolewa kwao dhidi ya sisi wa Tanzania kuhusiana na maonyesho haya ya Saba Saba. Mtazamaji wa kipindi cha Saba Saba Special, tunaamini kwamba taasisi zote ambazo zimefika katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni za muhimu sana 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 kwetu sisi wa Tanzania, lakini ule umuhimu tunasema uwaga huwa unatofautiana kwa taasisi hadi taasisi. Hivi sasa basi tuko ndani ya banda la TPDC, shirika la maendeleo ya petroli nchini Tanzania. Banda hili basi, mpenzi mtazamaji, kwa taarifa tunaomba nikwambie ni kwamba viongozi wote muhimu ambao wamekanyaga katika viwanja hivi, sehemu ya kwanza ya kukimbilia wao ilikuwa ni TPDC. Bila shaka kuna vitu vya msingi na vya muhimu sana ambavyo wao walikuwa wanavifuata kuja kuvisikiliza katika banda hili, na imekuwa bahati vile vile tumeweza kukutana na kiongozi mwandamizi kabisa wa banda hili ambaye yeye anaenda kutuambia kuna masuala gani ya muhimu ambayo viongozi wakifika katika banda hili huwa wanauliza, kwa sababu hakuna kiongozi ambaye ameingia kwenye uwanja huu pasipo kukanyaga katika banda hili. Karibu sana, labda tuanze kwa kujitambulisha tena.
Asante. Mimi naitwa Maria Mselem, ni mkuu wa kitengo cha habari, elimu na mawasiliano kwa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania. Kama ambavyo umesema, watu wengi wakifika katika viwanja hivi lazima wapite katika banda letu, kwa maana ya banda la TPDC. Na kwa namna ya kipekee kabisa leo tumefarijika kutembelewa na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Na kwa umuhimu wake kama mnavyofahamu, aliwahi sio tu kuwa rais, lakini kwa wakati fulani aliwahi pia kuwa waziri wa nishati. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa pia amekuja kuangalia mikakati ambayo aliiacha, vipi inaendelea vipi na imefanywa kazi kivipi. Lakini kikubwa ni kwamba amefarijika kuona tumepiga hatua kubwa kwanza katika usambazaji wa gesi majumbani, ambapo sasa hivi tumeongeza wigo kutoka nyumba 70 tunakuendelea kwenye nyumba 1000 katika maeneo ya Mikocheni, Mlalakuwa, na sasa hivi tukielekea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na kafeteria zake na maeneo yale. Lakini spidi ni kubwa na tunaendelea vizuri. Pia kwa upande wa magari tumetoka magari 60 hadi magari 200 na tunaendelea. Na zaidi sana matumizi ya majumbani yataendelea kufanyika katika maeneo yote yale ambayo bomba letu na miundombinu imepita. Kwa hiyo wananchi wengi zaidi wataunganishwa kuanzia Mbagala, Chang'ombe na kwingineko kwingi. Kwa hiyo ni watu wanakuja pia, lakini niwakaribishe pia, niwakaribishe sana wote wanaokuja ili waweze kujua nini zaidi TPDC imewaandalia.
Ukiachilia rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kuweza kupita hapa, tuliona pia makamu wa rais aliwazungumzia. Nyinyi mnachukuliaje swala hili la kupewa vipaumbele na viongozi waandamizi wa kitaifa?
Kwanza tunashukuru na kwa maelezo tuliopewa na maelekezo, ina maana sisi kwetu ni chachu na ni changamoto. Inatupa nguvu ya kufanya kazi zaidi kwa weledi zaidi na kwa spidi kubwa zaidi. Lakini pia kama ambavyo unafahamu sasa hivi TPDC inachangia kwa kiasi kubwa, sio tu katika suala la umeme, kwamba zaidi ya asilimia 60 ya umeme tunaotumia unatokana na gesi asilia, lakini pia kuipeleka Tanzania katika Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo kama hakuna umeme, ina maana hakuna viwanda, na wakati huo huo TPDC ndiye anayetoa umeme. Kwa hiyo umuhimu unaonekana sio tu kwa kama shirika, lakini kwa kazi ambazo tumevifanya. Viwanda vingi tunaviunga sasa hivi upande wa Mkuranga, na tunaendelea kuunganisha viwanda vingine. Tunaendelea pia katika mwaka huu wa fedha ambapo vituo zaidi vitaunganishwa kwa ajili ya kuunganisha, kuweka gesi katika magari. Tunategemea tuna kituo City Center, tuna kituo Ferry, tuna kituo kingine Ubungo na nje ya miji pia. Kwa hiyo kusema kweli, TPDC mliokuwa mkiifahamu sio ile TPDC ya zamani. Tuna kasi, tuna ari na hakika tutaifikisha Tanzania mbali zaidi.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka umeweza kuelewa vizuri kabisa, hususan ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu inayosema usindikaji wa mazao ya kilimo kwa maendeleo endelevu ya viwanda. Basi TPDC wenyewe wamesimama katikati, tunasema kwamba asilimia 60 ya umeme sasa hivi ambao tunaotumia basi ni zao lao la TPDC. Hebu labda kwa kumalizia tu, tunaomba utuambie labda wito kwa Watanzania kuhusiana na matumizi ya hii gesi asilia.
Kwanza kabisa wafahamu gesi asilia ni gesi yao wenyewe kwa sababu inazalishwa ndani ya Tanzania. Tunaofanya kazi TPDC ni wazawa, ni Watanzania, hakuna wazungu, hakuna Wachina, ni Watanzania wenyewe, ni shirika letu, ni shirika la kizalendo, na kama ni shirika la kizalendo basi ni shirika la taifa. Lakini ikumbuke pia kwamba kupitia sheria ya mafuta ya mwaka 2015 imeipa TPDC hadhi ya kuwa shirika la taifa la mafuta. Kwa hiyo wananchi pia wafahamu ni shirika lao. Kwa hiyo basi niwaombe na niwatake sana wanapokuja katika maonyesho haya wasiache kututembelea katika banda letu, lakini pia kwa wale ambao wako karibu na miundombinu ya gesi asilia, pale ambapo watahitajika kuunganishwa, basi wawe wepesi, ili basi tuweze kuhakikisha kwamba rasilimali hii ya wananchi inawafikia na wanaitumia kwa maendeleo ya taifa.
Asante, nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo kwa siku ya leo hatuna tena la ziada katika kipindi hichi cha Sabasaba Special. Kwa kipindi kingine tena tukutane kwa siku ya kesho, lakini nakwambia kwamba vipindi hivi pia vinapatikana YouTube. Wewe ingia kwenye YouTube hapo channel yako, andika vipindi vya Sabasaba basi utaviona moja kwa moja, na sisi tutakuwepo tunakuletea mfululizo mpaka tarehe 13 mwezi wa 7 ambapo itakuwa ni kilele cha maonyesho haya. Jina langu naitwa Xavier Kapinga, kwa niaba ya Ndalini Media Solution nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Kwaheri.